Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nina mambo mengi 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 ya kumshuhudia huyu Mungu. Mengi mno, ni makubwa hata siwezi kuyaelezea. Lakini nitasema ili mjue huyu Mungu kweli yupo. Kijana wangu alimaliza form 4. Alipomaliza form 4 mwaka jana kwenda form 5, tukawa tunamtumaini Mungu kwa ajili ya shule ya tofauti. Hatukutaka kurudi kwa shule hizi ambazo ni za kawaida. Yeye alimaliza form 4 pale Marian Boys na alifaulu vizuri. Tukamshukuru Mungu kwa hilo, lakini tukamwambia Mungu, yeye alikuwa anapenda kwenda kusoma either ISM, IST ama Hopak. Ndio shule tatu hizo alikuwa anataka kwenda kusoma. Basi tukafanya taratibu za ku-apply scholarship kwenye hizo shule tatu. Shule ya kwanza ambayo ni ISM akatumiwa kwanza. Wakati tumeapply zile shule, mimi nikaingia kwenye maombi. Nikamwomba Mungu sana juu ya swala hili. Ninamshukuru Mungu akanijibu. Akaniambia mwanao ataenda IST. Basi nikawa kila nikitaka kuanza kuomba tena kumwambia Mungu naomba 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 umpe, ninaambiwa rohoni shukuru, si umeshaambiwa amepata huku. Basi nikawa nashukuru. Ikaja email kutoka ISM kwamba hakufanikiwa kuchaguliwa kwa ajili ya interview. Mwanangu akasononeka sana kwa sababu chaguo lake lilikuwa ni ISM, alikuwa anapenda kweli kwenda ISM. Nikamwambia mwanangu, Mungu amekupangia kwenda IST, sio ISM. Kwa hiyo usisononeke. Akaniambia mama, huko IST hata sijafanya bado, sijaitwa, sijafanya nini bado. Nikamwambia tuendelee kumtumaini Mungu. Basi application ya IST hata hatukuimalizia vizuri kwa sababu ziko complicated sana. Walikuwa wanataka valuation ya baadhi ya mali tulizonazo. Sasa hire valuer, official valuer kufanya ile valuation ni gharama sana. Kwa hiyo tukashindwa kile kipengele, lakini tukaisubmit hivyo hivyo. Basi akaitwa Hopak kwenye interview ya kwanza ambayo ilikuwa ni written. Akaenda Hopak akafanya interview ya kwanza. Alivyotoka Hopak akaitwa IST kwenye interview ya kwanza ambayo ni written. Akafanya interview ya kwanza IST. Tukamaliza, majibu yakaja ya Hopak kwamba hakuchaguliwa kwenda interview ya pili ambayo ni oral. Akasononeka, nikamwambia chaguo lako lipo. Akasema lakini mama, huko IST hata majibu ya interview ya kwanza hayajatoka. Nikamwambia lakini ndio huko Mungu amekupangia, tuendelee kumshukuru Mungu. Majibu ya IST yakaja interview ya kwanza kwamba amefaulu, anaitwa kwa interview ya pili. Akaenda kwa ajili ya interview ya pili ambayo ni oral. Akamaliza. Tukasubiri zaidi ya mwezi. Anapata, yani anapata sasa moyo unamwenda mbio, anapata wasiwasi, nitapata kweli, mbona au mama ameshatangaza majibu mimi nimekosa. Nikamwambia tumsubiri Mungu. Baada ya muda huo kupita, tukapata email kutoka IST kwamba amechaguliwa, amepata scholarship ya IST. Ambayo scholarship ya IST ni ya miaka miwili, na akifanya vizuri anapata scholarship mpaka university. Na ataenda the best university, university kama Harvard na nyinginezo. Kwa hiyo gharama ile ya IST mimi ninatoa tu nauli. School fees analipiwa, chakula anapewa, anapewa laptop ambayo ni MacBook ambayo harudishi, ni ya kwake. Amepewa insurance ya AAR kwa miaka yote miwili atakayokuwa IST. Kwa kweli na gharama, ukipiga gharama yote ya scholarship kwa mwaka mmoja ni karibia milioni 100. Shule ile darasa lao wa Afrika ni wanne tu, darasa lao zima. Kwa kweli ninamrudishia Mungu sifa na utukufu.
Ameanza shule yake mwezi wa 8 tarehe 15 ndo aliripoti shule. Amefurahia, anaipenda shule. Ninamrudishia Mungu sifa na utukufu.
Nina shuhuda mbili, nitazielezea kwa ufupi sana. Ushuhuda wangu wa kwanza unahusiana na mahusiano yangu mimi na Mungu. Mnakumbuka kwa wale waliokuja that day in August tarehe 5 pale CCC Upanga. Mtumishi alisema baba alimwambia kwamba jana yake mchana Mungu alikuwa ameshaanza kufanya katika maisha ya watu tofauti tofauti. Na mmoja kati ya watu ambao Mungu alitenda muujiza mkubwa sana ni kwangu. Ilikuwa hivi, nilipitia maisha ya sio mabaya sana, sio mazuri sana, lakini kuna vitu ambavyo vilinifanya nisiwe karibu na Mungu. Kwa hiyo Mungu akawa ananiambia samehe. Samehe waliokukosea, samehe ambao hawakufanyia vizuri. Kwa ile saa sita, yani saa sita ile ile ambayo mtumishi alikuwa anasema baba alimwambia ameshaanza kufanya. Nikawa nimekaa nalia, namwambia sasa Mungu nifanyeje? Akaniambia samehe. Samehe wazazi, samehe watu wote waliokukosea. Sawa. Asubuhi yake kuna mtu Mungu alimleta, nikamsaidia kiasi kidogo tu, lakini baadaye siku hiyo hiyo kuanzia saa 6 nikapata hela mara 15 ya ile ambayo nilikuwa nimeitoa. Na siku hiyo hiyo mchana nikapigiwa simu interview ya kazi. Kwa hiyo katika ushuhuda ningependa kuambia kila mtu aliyekuwepo hapa, saa nyingine tunamuomba Mungu vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi, lakini kumbe na hatuvipati kwa wakati tunaotaka. Lakini kumbe ni Mungu anataka wewe kwanza uachane na vitu kando kando zote zile ambazo tunasema tuvue viatu kama Mungu alivyomwambia Musa. Kando kando zote, uchafu wote, ubaya, matendo yote ambayo yanamchukiza Mungu, inabidi tuyaache kwanza, tumsogelee yeye, na ndo pale ambapo anaweza kutupa kile ambacho tunamuomba. Na kitu kigumu sana ambacho sisi tunakutana nacho ni kusamehe. Ni vizuri sana kusamehe wanaotukosea. Maana hicho ndo kitu pekee ambacho kinaweza kufanya mahusiano yetu na Mungu yakawa mazuri na yakakuwa kila siku kwa viwango vya tofauti. Ushuhuda wangu wa pili ni kuhusu matokeo yangu. Nilifanya mitihani ya law school. Sasa ile that day in July tumetoka, nikaamini nime clear and all that. Kesho yake Jumatatu matokeo yakatoka sivyo, mtihani mmoja. Nilihuzunika sana, nikamwambia mtumishi, mimi nimeumia sana, yani naomba Mungu Roho Mtakatifu anisaidie nisilaumu wala kunungunika, kwa sababu tunajua kuwa Mungu hapendi moyo unungunikao. Basi nikasali, nikasali, nikaachana nayo. Kwa hiyo mnakumbuka nilisema niliitwa kwa ajili ya interview. Basi nilivyoenda siku hiyo, siku nyingine nilivyoitwa kwa ajili ya interview, nikaenda kwenye interview. Hapo tayari matokeo yangu yashatoka na kila kitu. Kwa hiyo nilifeli huo mtihani mmoja. Nikaenda kwenye ile interview, nimeingia na amani, Roho Mtakatifu aliniongoza. Ile panel ilinipenda sana. Ilinipenda sana. Lakini shida ndio huo mtihani ambao nilikuwa sijaufanya vizuri. Akasema huu mtihani, yani tunahitaji wewe una qualification fulani fulani. Ilikuwa ni qualification ya law school. Tunahitaji uwe na qualification ya law school. Sasa huu mtihani hatuwezi tukakuemploy hapa kwa sababu hauna law school. Lakini cha ajabu ni kwamba njia za Mungu hazichunguziki. Si tumesikia hapa? Nilikuwa na amani sana. Yaani wanasema ni we are disappointed kuwa hatutakuwa na wewe. Nilikuwa naangalia na smile. Nikakumbuka mtumishi aliniambia, wewe shukuru tu, shukuru tu kwa chochote kinachotokea. Shukuru. Basi nikatoka pale, nikaa na amani yangu, nimetoka, nikaa nimeenda kumsalimia rafiki yangu kwenye ofisini kwao. Kwenda, kumbe bosi wa ile ofisi alikuwa anatafuta mtu kumsaidia kazi. Nimefika, I did not even do an interview. I got the job. Sikuonyesha vyeti, sikuonyesha, they did not need anything. Wakanipa kazi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ushuhuda wangu sio mrefu sana, yaani nina ushuhuda nyingi sana ambazo nikianza kusema hapa sitaweza kumaliza. Kwanza tu tuanze kwamba mwaka jana, wazazi wangu mimi ni Waislamu. Mwaka jana mwezi wa 8 nilifanya maamuzi yangu mimi mwenyewe bila kuwashirikisha wazazi wangu na marafiki zangu wachache kwamba nabadilisha dini, naenda kuwa Mkristo na dhehebu nikawa Mlutheri. Lakini nimekuja mbele kuweza kusema tu kitu ambacho Mungu amenitendea hivi siku za karibuni. Nimekuwa nikifanya kazi katika kampuni fulani kwa miaka 5 na nikawa natamani sana kuhama kitengo, maana majukumu yalikuwa mengi. Mzazi wangu, mamangu alikuwa ameanza kuumwa, kwa hiyo majukumu yakaongezeka, akaacha kazi. Sasa nikawa natamani kuhama kitengo ili mshahara wangu uongezeke. Kwa kila nafasi iliyokuwa inatokea nikawa na apply. Katika nafasi zote nilizo apply sikuweza kupata, mpaka yani wafanyakazi wenzangu wakawa wanajiuliza kwa nini kila ukienda kufanya interview upate, tunajua kabisa hii nafasi ni ya kwako, yani una qualify kwa sababu umekuwa hapa kipindi cha muda mrefu na vitu kama hivyo. Lakini nikawa sipati, na nilikuwa naomba sana mpaka ikafika kipindi nikakata tamaa na nilikuwa siko karibu kabisa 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 na Mungu. Nilivyoanza prayer marathon, mimi leo ndo mara yangu ya kwanza kuja hapa. Nashukuru marafiki zangu, leo ndo mara yangu ya kwanza kuja hapa, lakini hata kama nilikuwa sijawahi kuja hapa, nikasema hii prayer marathon naona na follow page, nikasema ngoja tu nitume namba nianze haya maombi. Vyovyote vile itakavyokuwa, ngoja nijikaribishe kwa Mungu kwa kupitia hawa watu, na nimeona shuhuda nyingi sana. Nimeanza prayer marathon, niko siku ya 8. Akanipigia rafiki yangu simu ambaye yuko mahali hapa naye, akanambia kuna kazi ofisini kwetu, lakini jinsi wewe ulivyo sidhani kama hii, yani ni mkimya na hii nafasi inahitaji uwe mchangamfu, uweze kuongea na watu. Mimi mwenyewe kwanza hapo nikawa nimeshaanza kujiuliza nitaweza kweli? Akanambia lakini kabla hujaja kwenye interview hakikisha unatoa sadaka. Mimi nafanya biashara ya samaki. Hiyo siku nilikuwa sina hela kabisa, niko ofisini. Akanipigia mtu akanambia nataka samaki kilo 3. Akasema okay sawa. Nikajua kabisa huyu ni Mungu. Nilipopata tu ile hela nikasema ngoja nipitie kanisani kabla sijarudi nyumbani, kwa sababu na uhakika kabisa nikirudi nayo nyumbani hii hela lazima nitaitumia. Nimepita kanisani nikatoa sadaka yangu, nikaondoka. Kesho yake nikawa nimeitwa kwenye interview. Jamani, Mungu ni mkubwa sana. Jinsi ilivyokuwa rahisi siku, yani nimefika kwanza hiyo hapo reception nikaambia Mungu, sasa nimechoka, naomba kibali cha kufanya hii kazi. Usiponipatia sawa, lakini nimechoka. Nilikuwa najisikia amani, nimeingia kwenye interview, nimefanya vizuri. Baada ya siku kama 2 nikatumiwa email na HR wao ambao yuko Nairobi. HR akawa ananiambia naomba passport yako, naomba unitumie namba ya passport, naomba unitumie vyeti vyako. Kumbuka kwamba nimeapply kazi mara ya mwisho ilikuwa ni 5 years ago, na application zote nilizokuwa nazifanya nilikuwa nazifanya pale pale. Sina passport, hilo ni la kwanza. Nikasema hivi hata nikimwambia huyu HR kwamba sina passport, anaweza akaona kama huyu mtu hayuko serious. Sina kitambulisho cha taifa na ni kazi ambayo natakiwa kuwa hivi vyote vitu vyote natakiwa kuwa navyo. Nikamtumia email nikamwambia hivyo vitu sina, lakini ninaweza nikakupatia cheti changu cha kuzaliwa na kadi ya kupigia kura na namba ya kadi ya kupigia kura. Hakunijibu kwa siku kama 2. Sikujibiwa hiyo email. Nakuja kufungua simu yangu jioni kuweza kuangalia jinsi Mungu alivyo ajabu. Yule kaka hata hakunotice kwamba nilimwambia sina passport wala sina kitu chochote ambacho ameniomba. Vitu ambavyo aliniomba ni viwili tu ndo ambavyo nilikuwa navyo. Ndio hivyo nikampatia. Yani akanitumia email kwamba sawa, naomba kesho sijui ukutane. Yani hakunotice kwamba sina hivyo vitu wala hakuinsist kwamba hivyo vitu niwe navyo. Ndani ya wiki hiyo hiyo nikapigiwa simu, nikaambiwa njoo angalia offer letter yako, nikaanza kazi. Nitaendelea kumshukuru Mungu kwa Kwa sababu mambo ambayo amenifanyia ni mengi sana na hizi dakika 2 hazitoshi, lakini pia naomba niwakumbushe kitu kimoja. Katika situation yoyote ile utakayokuwa nayo, yoyote utakayopitia, ukitaka kutenda dhambi au Mungu akiwa hajakujibu kwa wakati au ukiona majaribu yamekuwa ni mengi sana, moyoni mwako hata ukisema kwa sauti, kumbuka tu kwamba even now God, you are who you say you are, kwa sababu atabaki kuwa Mungu yule yule siku zote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Lilian Magesa. Na shuhuda mbili, lakini kwa sababu ya muda nitatoa moja. Ilikuwa ni kama miezi miwili iliyopita, nilikuwa ninaomba pia, ninaomba sana kuhusu swala la kazi, maana nilikuwa sina kazi. Kwa yani nikipata kazi napata tu ile tempo, yani tempo. Yani upo tu kwa muda alafu baadaye ikiisha basi hivyo. Nikawa naambia Mwenyezi Mungu, yani shida ni nini? Yaani mbona mimi nakutumainia sana? Na nikiona ushuhuda za wengine namwambia Mwenyezi Mungu, mbona unampa? Kwa nini mimi usinipe? Yaani na imani wengi wetu hapa tupo hivyo. Yaani unaona Mungu, kwa nini? Ina maana mimi unisikii? Basi nikawa tunaomba Mwenyezi Mungu, lakini kumbe kweli Mungu sio wa manunguniko kama ambavyo sisi binadamu tumezoea kunungunika. Basi nimemuomba siku nikawa naambiaje, lakini nataka kazi ambayo mimi mwenyewe nitakuwa comfortable. Yaani nikifika hapo mahali mimi niwe free, yani inipe muda hata wa kuzungumza na wewe, na ambayo nitasaidia wengine, kwa sababu napenda sana kusaidia. Yaani napenda kusaidia, kusaidia, kusaidia sana watu. Kuna wengi ambao wana shida kama ambao mimi ninayo, yaani kwamba wamequalify kila mahali lakini hawapati tu kwa sababu shetani kawashika. Na kwamba labda ofisini pia unakuta mtu hana hata hela ya kutoa nini, yani ya kutoa rushwa, kufanyaje. Kwa hiyo unipe ile kazi ambayo mimi nitawasaidia wengine ambao ni wahitaji kama mimi. Nikawa tunaomba, nikafikia hatua nikakata tamaa, nikasema tu, nikaambia rafiki yangu mmoja yuko pale, nikamwambia Jeni, nisaidie tu kuomba hili swala, lakini liombee tu hivyo. Mimi mwenyewe nikawa tu nimeona basi. Asa siku nimefika hapo mahali kwenye hiko kibarua changu. Nimefika, rafiki yangu mmoja akanipigia simu ambaye ni HR. Akaniambia, Lilian, tumesoma wote. Akaniambia, Lilian, kuna kazi ya HR somewhere, lakini wanataka mtu mwenye experience, lakini mimi najua wewe unaweza. Nikamwambia mimi sija, nikamwambia sina uhakika. Akaniambia Lili, wewe unasema Mungu wako wewe ni wa imani, kwamba ni yeye kwake ni kwamba kila kitu unaweza, hakuna kwamba ambacho hakiwezekani. Nikamwambia yes. Akasema basi utaweza, wewe nenda tu, ukifika pale chochote kile kitakachokushinda utaniuliza mimi. Nikamwambia Yesu wangu, hivi nafanyaje? Ilikuwa ni Alhamisi. Akaniambia kesho watakupigia. Nikaanza hivi kuna interview. Yaani cha kwanza nicho. Akaniambia ni interview, nikamwambia Yesu wangu. Yaani si ningepata tu bila interview. Kwa sababu sijawahi. Kwa hiyo nimesomea public administration. Sawa, tunasoma vitu vya HR sio sana kidogo. Sasa nikawa nasema Mungu, miaka yote hiyo toka nimemaliza chuo mpaka leo na sijawahi kufanya kazi ambayo ni ya career yangu. Na sijawahi kusoma tena kitu kama hicho. Nikasema okay, nikakaa. Ijumaa wakanipigia simu saa 8, akaniambia uje Jumamosi kwa interview. Nikamwambia hivi Mungu, kweli nilikuwa nakuomba kazi ambayo itasaidia na wenzangu, it's okay, umenipa. Na hii tu ni kazi ambayo umenipa. Lakini mimi ni Mwadventista Msabato. Nikamwambia hivi, Ijumaa, na hiyo siku mimi nilikuwa nimepangwa kwenda kufanyaje? Yaani mbele kwenda kuhudumu. Nikamwambia hivi, sasa wameniambia kesho saa 4 niwe pale. Na mimi hiyo kesho saa 4 ndio natakiwa nihudumu wapi? Kanisani. Nikamwambia Mungu, hii kazi kweli ni ya kwako? Sina uhakika. Ila kama ni ya kwako ukafanyeje? Ukanipe. Kama sio ya kwako basi. Nimekaa nikamshirikisha mchungaji wangu. Mchungaji wangu akaniambiaje? Lili, fanya hivi. Wewe wapigie simu, mwambie hivi wewe ni Msabato. Inawezekana wapange siku nyingine. Haiwezekani basi. Nikauliza hivi kweli inawezekana iko kitu? Akaniambia Lili, wewe una imani? Nikamwambia yes. Nikamwambia okay. Nikampigia yule, yani alikuwa ni madam ndo mwenye ofisi, yani mwenye kampuni. Sio kwamba ni HR nani, yani mwenye kampuni. Ndio yeye nitakiwa nimpigie, maana ndio alionipigia simu. Nikamwambia yule rafiki yangu sasa alionitafutia, nikamwambia je, Irene, mimi nahisi kama kwa sababu mimi ni Msabato, afu kesho ni Jumamosi, mimi siwezi kwenda hiyo sehemu. Akamwambia hivi, Lili, ulivyohangaika kila siku unasema nini? Leo unasema huwezi kwa sababu ya dini. Wewe kweli ni wajabu sana. Kweli unanidisappoint. Nikamwambia okay, lakini nyingine ikitokea naomba tu ufanyaje? Upate kuniambia. Ila kuna roho moja ikawa inaniambia je, mpigie, mpigie, mpigie. Nikampigia yule madam, hajapokea simu kabisa. Ilikuwa kama ni mida ya saa 10.
Jioni hapo akanipigia saa 8. Hajapokea simu yule madam. Nimempigia mara mbili. Baadaye nikasema kiofisi siwezi nikampigia zaidi ya hii. Maana hapo mara mbili tu tayari nahisi tu ameshaniona huyu mtu, nikamwacha. Niko jioni saa 11 narudi nyumbani, nipo kwenye gari. Yaani kuna leo inaniambia usikate tamaa, piga simu, piga simu, piga simu. Nikasema okay, nikapiga simu. Nilipopiga simu tu akapokea, ananiambia hello, nikamwambia mimi ni Lilian, tumezungumza hivi na hivi. Akasema yes, kesho saa 4. Nikamwambia madam, samani na tatizo hili na hili, nikamuelezea. Akamwambia oh, aina, nikamwambia labda kama inawezekana tufanye mimi baada ya misa labda saa 8 na kuendelea. Sikuweza kumwambia postpone. Nikamwambia basi saa 8 na kuendelea. Akamwambia mwisho saa 6 ofisini kwetu, kwa hiyo ikipita saa 6 basi. Nikamwambia okay, lakini anyways utaniambia, utanitext kama labda bado nipo nitakwambia, kama sipo basi. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikamwambia na yule pastor wangu, nikamwambia pastor kuna hiki na hiki, nikamuelezea. Akasema okay, endelea kuomba. Nikaomba. Kwa hiyo nipo kanisani lakini siko na, nimefika kanisani Jumamosi, kila mahali wanazungumza hilo. Unatakiwa uitunze Sabato. Siku ya Sabato nasema Yesu wangu, usidiscuss chochote kile kinachohusiana na kazi, usifanye. Nikasema Yesu wangu, hivi hilo ndo nani? Nikampata mkaka mmoja ni mwinjilisti kanisani kwetu, nikamuelezea, akamwambia Lili, achana na hiko kitu. Kama ni cha Mungu kweli kiache. Wewe concentrate, leo ni siku ya Sabato, kwanza shinda kanisani. Nikamwambia ni how come sana, naambia Mwenyezi Mungu, hivi kweli sina kazi, nimekulilia kila siku, nawezaje kushinda leo kanisani? Siwezi kwa kweli, naomba tu unisamehe. Kweli nikatoka pale. Nimetoka pale ile baada ya ibada tu, yani waliposema tu amina mwisho wa ibada, sikusubiri hata tutoke nje kwamba maana huwa tunatoka kwa utaratibu, anatoa kitu cha mwisho cha mwisho cha mwisho, mimi nilikuwa nimekaa mbele. Mimi nilikuwa kwanza kunyanyuka kuondoka, hata kabla wale wahudumu pale mbele hawajatoka. Nikasema Mungu naomba unisamehe. Nikaondoka, nikapanda bajaji nikaenda. Nimefika pale naambia tu, lakini vyote hivyo na ninajua kabisa na no Mungu, lakini tu namwambia Mungu naomba tu unisaidie sababu wewe ndio Mungu wangu. Nimefika pale vile madamu akaniambia umewahi? Nikamwambia yes. Akaniambia kaa hapo subiri interview. Sijasoma wala yani sijui chochote kile. Yani labda najua tu hiyo yani HR ni nini basi. Basi nimefika pale naambia Mwenyezi Mungu naomba tu nisaidie, naomba unisaidie. Kwanza nisifanye interview leo ni siku ya Sabato. Sawa, nimekufanya nikamwambia hivi Mungu, nimekutenda vibaya kwamba leo ni Sabato niko hapa, lakini naomba tu. Kwa hiyo nimekaa pale madam anauliza uko comfortable? Nikamwambia yes, niko comfortable. Akaniambia naona tu siko sawa, naomba njoo Jumatatu saa 3 asubuhi. Nikamwambia unajua niligeuka nyuma bila kuangalia. Yaani niliondoka bila kugeuka nyuma. Nikasema ili wasije wakaniita tena. Nikasema asante Yesu. Sasa nimefika nyumbani ya Jumamosi. Sasa nimefika nikawa nimeibiwa simu. Nimeibiwa simu, sina laptop, sina simu, yani kila kitu. Nikasema Mungu, yani hivi vyote sasa vimekujaje tena naanza kuibiwa, sasa nitasomea nini? Nikamwambia rafiki yangu, sina simu, wameiba. Laptop anao yeye. Nikamwambia basi unipe kimoja. Aidha uniazime simu yako, nisome tu nitakurudishia siku fulani. Ama unless unipe laptop. Akaniambia njoo chukue simu. Nikaenda. Sasa ile lakini sijui pa kusoma. Yaani nikishika simu kusoma sijui nasoma nini, sijui. Nikampigia kaka mmoja ni HR muda mrefu sana, nikamuuliza, akawa ananiambia tu soma zile sheria. Hiyo sheria ya mwaka 2004 ndio inaongoza HR wote. Kwa hiyo soma tu, wewe soma tu hiyo sheria. Nikifungua lakini sipati, unajua sipati hata nguvu ya kusoma. Nikamwambia Mungu naomba tu nipe hata nguvu. Kama hii kazi kweli ni yako, nipe nguvu hata za kusoma. Nionyeshe mahali, najua kweli huwa unaonyesha. Sipati, yani nikasema okay, nikalala hiyo Jumamosi, Jumapili nikalala, Jumatatu saa 3 asubuhi nikaenda. Nikamwambia tu Mungu najua wewe utaweza. Na ninaenda naambia Mungu sababu sina hata cha kujibu. Naomba basi hata nikajitetee kwa Kiswahili sababu iko Kiingereza chenye hizo nitajitetea vipi na kusoma sioni pa kusoma. Kwa hiyo nimefika tu pale ile panel, hey, wow. Yani wananifurahia. Yani mimi yani wananifurahia lakini moyoni nasema tu Yesu wangu hivi leo hata sielewa hapa mahali nimekuja kufanya nini. Basi nikafika, akaniuliza tu jina lako nani, kwamba nimuelezee kuhusu mimi hapa. Nikamuelezea, baadaye nikamwambia lakini niko comfortable kuzungumza Kiswahili. It's okay, haina tatizo. Nikasema Yesu wangu. Kwanza yani nikawa shocked. Wakaniambia vipi? Nikamwambia hapana. Yani sijui maneno yalitoka wapi, sijui. Na hawakuniuliza chochote kinachohusiana na HR. Waliniuliza, namalizia.
Waliniuliza tu kuhusiana kwamba baba mimi mwenyewe hiyo kazi naionaje, sehemu ambazo nimewahi kufanya kazi. Yaani hawajaniuliza chochote kuhusiana si HR, si nafanya nini, si hata kimoja, hata kimoja. Nikamwambia tu Mungu asante. Kipindi natoka pale nikauliza tu na mimi swali, nikauliza labda nyinyi ambaye HR mnamtaka, mnataka aweje? Akaniambia kama wewe tu, haina shida. Kwanza nikamwangalia baba mara mbili mbili. Nikamwangalia nikasema, hebu baba anachokizungumza ni cha kweli ama ananitania? Yaani kama mimi hau na hujaweza hata swali moja la HR. Basi nikamwambia, akaniambia hivi nahisi baada ya siku kadhaa tutakupigia simu. Nikamwambia sawa. Siku natoka hapo kesho yake nikapata msiba wa kwenda kwetu kijijini. Sasa nikawaza, sasa nikienda kuna ameniambia ananipigia baada ya siku kadhaa. Nikasema okay. Nikapata simu nikaondoka huko. Nilipofika kule pia wakaniibia tena simu. Kwa hiyo sasa walivyoniibia simu, kumbe wakawa wameshanipigia, wakawa wamenipigia simu hawanipati huku nilipofanya interview. Ile narudi kuna leo tu ikana ananiambia hivi, nenda kaulize, nenda kaulize, nenda kaulize. Nikafika pale nikauliza, jamani, mimi nilifanya interview hivi kama wiki imepita hivi. Wakaniambia tumekutafuta lakini hatukukupata. Nikamwambia kwa nafasi yangu, yaani nilikuwa tu jasiri, nikaanza kwa nafasi yangu imeenda wapi? Yule baba akaniambia tu kaa, tutakupigia simu. Kama kweli ni ya kwako, wewe unaamini, amini, kama ni ya kwako tutakupigia simu siku nyingine. Nikamwambia sawa. Kwa mimi nikakaa tu nikaamini na ninaamini kwamba Mungu kwa sababu yeye anatenda na ni kazi ambayo nilikuwa namuomba, kwa hiyo na imani pia yeye pia atatenda, atanipa tu kwa muda wake. Huo ndio ushuhuda wangu.
Amen. Asante, naomba tusimame. Naomba niwakaribishe praise and worship team. Karibuni sana.
And hallelujah. Ooh, Yesu. Asante Bwana. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ninashukuru Mfalme Yesu. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ninashukuru Mfalme Yesu. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Ninashukuru Mfalme Yesu. Hallelujah, hallelujah. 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 Ninashukuru Yesu. Ninashukuru Mfalme. Hallelujah. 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 Ninashukuru Bwana. Ninashukuru Mfalme Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Mwambie Bwana. Hey. Hallelujah. Ninashukuru Yesu. Ninashukuru. Nashukuru Mfalme. Hallelujah. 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 Hallelujah, Yesu. Hallelujah. Nina
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dar es Salaam, hallelujah. Hebu shangilie Bwana. Kama unaweza ruka ruka. Yes, shangilie. Yes, yes, yes. Yes. Yaani natamani kungekuwa na lugha ya kuelezea. Sijui nielezeje, mjue jinsi Baba anavyowapenda. Kuna mtu anajua? Kuna mtu anaelewa? Nani anaelewa? Ila sidhani kama unaelewa. Nilikuwa nimekaa pale kwenye gari wakati nasubiri kuingia huku ndani. Huwaga napenda kuliconfirm kama Baba yuko nami. Kuanzia huko kwenye hoteli nataka kuliconfirm tu. Hata hapa upo kwenye mataa, Baba bado upo? Nipo. Hapo wapi? Bado upo. Niko kwenye gari, Baba upo? Akasema ushindi. Sikufurahi. Sikufurahi. Kwa sababu nimezoea akiniambia ushindi wa tofauti. Nikamwambia Baba, mbona tofauti leo sisikii? Ni ushindi wa tofauti? Akaniambia leo ni zaidi ya tofauti. Nilipiga kelele kwenye gari. Nilikuwa na Beatrice mtumishi. Ananiambia, mtumishi, watu wanakusikia huko nje. Lakini kwa Yesu hakuna kujificha. He's just too sweet. Just too sweet. Anasema nenda kakomboe watu wangu. Anawapenda. Anawapenda sana. Sana. Sijui ndio maana anasema nashindwa jinsi ya kuelezea. Pamoja na unamkosea na hayo madhambi yako, lakini bado anakupenda. Amen. Nenda kakomboe watu wako. Kakomboe watu wangu wanapotea. Amen. Naomba usikubali kutoka kwenye ule mlango kama ulivyoingia. Huwa nawaambia Mungu ana sehemu yake ya kufanya na wewe una sehemu yako ya kufanya. Amen. Najua kuna watu ambao mmekuja kujaribu jaribu, si ndio? Kwamba ngoja kwanza tukatest. Test, lakini hakikisha ndani yako kuna hata chembe ndogo ya imani. Amen. Hata kama mmekuja wawili, kila siku nawaambia usiangalie yule uliyekuja naye. It's you and your God. Amen. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Fungua moyo wako. Inua imani yako. Tena umwambie kabisa, Baba, mimi leo sitaki kurudi kama nilivyokuja. Nimekuja na mizigo yangu yote na ibwaga pale kwenye madhabahu yako. Amen. Ukiwa unaongea hivyo uwe na imani yako mkononi. Hallelujah. Amen. Mpigie Bwana makofi ukikaa chini. Chukua nafasi yako. Kuna somo la kusudi huwaga nalipenda kulifundisha. Natamani niwe nafundisha kila siku. Lakini leo nimepewa somo lingine.
Ila ningetamani nifundishe tena na tena na tena na tena, kwa sababu natamani kila mtu ajue umuhimu wa kutembea kwenye kusudi. Natamani kila mtu ajue kwamba hakuna ambaye amekuja duniani kwa bahati mbaya. Hakuna. Kila mtu ajue kuna kusudi limeandikwa jina lake huku duniani. Uko nalo? Umeliacha wapi? Kwa nini uko duniani? Hamna mtu amekuja ku waste time. Hakuna mtu amekuja kula, anywe, afe. Hakuna. Kwa nini uko duniani? Nikisema kusudi sio lazima wote tusimame kama nilivyosimama mimi. Niliwaambia makusudi yako mengi sana. Kutia watu moyo. Kusudi. Yeah, kuna mtu umeletwa duniani, wewe kazi yako ni kuencourage watu waliovunjika mioyo. Kazi yako ni kuwaganga watu waliovunjika mioyo. Na unatakiwa uwatafute. Ukishajua mimi nimeletwa kwa ajili ya kuganga watu mioyo, usisubiri waje. Watafute. Kwenye kuwatafuta ndo unafanya kusudi. Niliwaambia wengine hamjibiwi maombi yenu kwa sababu mko nje ya kusudi. Mungu amekupa kazi hufanyi. Kwa nini afanye cha kwako wakati cha kwake hufanyi? Wengine mmekazana mnaomba maombi miaka na miaka. Niliotolea mfano yule dada miaka 17 anatafuta mtoto. Nilivyomuuliza baba anasema hajasimama kwenye kusudi. Tena na ametolewa na kizazi. Do you see how serious it is? Usikubali kufa kwa hasara. Tafuta. Kwa nini uko duniani? Hapo ulipo, hata kama ni kazini, umeshamuuliza Mungu hapo unapofanya kazi, unajua kwa nini uko hapo? Inawezekana uko hapo kwa kusudi la Mungu, unalifanya. Amen. Nendeni mkaombe. Haleluya. Tuko tayari kwa ajili ya neno la leo. Haleluya, Dar es Salaam. Neno la leo nimepewa na Baba kwa ajili yako. Hayo ninayoyafundisha yote nimepewa na yeye mwenyewe. Kichwa cha somo kinaitwa uvumilivu. Asante Bwana Yesu. Asante Baba kwa ajili ya neno ambalo umeliachia kwa ajili ya watu wako. Ninaomba Roho wako Mtakatifu akalifikishe yeye mwenyewe vile unavyotamani liwafikie na likazae matunda ndani ya mioyo yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nasimama kama chombo, nitumie vile upendavyo Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Uvumilivu. Uvumilivu ni nini? Uvumilivu ni nini? Anasema uvumilivu ni kutokata tamaa Ukiamini juu ya mambo mazuri yatakayokuja au yanayokuja. Ni kutokata tamaa. Ukiamini juu ya mambo mazuri yanayokuja, kwamba haijalishi sasa hizi unapitia moto kiasi gani. Uvumilivu ni kutokata tamaa. Ukiamini kwamba kuna siku nitatoka kwenye huu moto. Huo ndio unaitwa uvumilivu. Kutokata tamaa. Baba anasema pale unapopata taarifa unaomba kuhusu kitu fulani au unategemea kitu fulani, pale unapopata taarifa hakijatokea vile ulivyotaka, ukanungunika, umekata tamaa. Ukalalamika, umekata tamaa. Nimeanza kusema kwamba uvumilivu ni kutokata tamaa. Sasa unapopokea taarifa, umefanya interview lakini umekosa, ukaanza kuugua, kulalamika, jamani mimi mbona sipati kazi, umekata tamaa. Kwamba mimi nimeenda nategemea mwezi huu nitashika mimba kwa yale maombi niliyoomba, lazima mwezi huu nishike mimba. Inafika tarehe ya tarehe, umeingia kwenye mpii, unaanza kusononeka na kulalamika, umekata tamaa. Kabla ya yote, kwanza ya kutokata tamaa, hakikisha we na Mungu ni marafiki, alafu ndo uvumilie. Wewe na Mungu mnakuwaje marafiki? Acha dhambi. Umeanguka dhambini, tubu. Njia pekee ya Mungu awe rafiki yako, toba. Na wafundishaga kinywa chako kijae toba masaa 24 siku 7. Uko kwenye daladala wewe ombe tu, Lord have mercy on me, Mungu nisamee tu. Kwa mawazo. Sasa unawaza tu kitu lakini unatenda dhambi. Mawazo, maneno ya kinywa changu, matendo, nisamee tu, nisafishe. Wewe uko kwenye daladala badala ya kuwaza vitu vingine vya ajabu ajabu, wewe tubu tu, tubu tu. Kinywa chako kijae toba. Na kinywa chenye toba ndio huyo mtu ambaye Mungu anamuita mwenye haki. Mwenye haki sio kwamba ni mtu ambaye hana dhambi, sababu hakuna mtu ambaye hana dhambi. Mwenye haki ni yule ambaye kinywa chake kimejaa toba. Repentant person. Mtu ambaye anatubu kila saa. Anajua kabisa nimekosa, narudi na nyenyekea na tubu. Lakini sasa kuna wale watu ambao wanafanya dhambi makusudi wakijua kuna toba. Mpo huku ndani? Anajua kabisa hapa naenda kuzini na Mungu hapendi. Na mpaka mstari wa kwenye Biblia anajua kabisa Kutoka ngapi ngapi nasema usizini. Lakini anaenda. Alafu anajisemea nikitoka nikimaliza nitatubu. Parapanda ikilia wakati huko kwenye hicho kitendo, utafanyaje? Si ndio umekosa mbingu? Kwa hiyo kwanza kabla ya kuvumilia, hakikisha wewe na Mungu ni marafiki. Acha dhambi, msogelee Mungu. Mungu awe rafiki yako. Alafu vumilia. Fungua na mimi kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2.
Mstari wa 19 na 20. Petro wa kwanza 2:19 na 20. Petro wa kwanza 2:19 20. Inasema, nataka usome line kwa line, nataka uelewe huu mstari. Maana huu ndio wema hasa. 19 hiyo. Maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Kwa maana 20, ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huo ndio wema hasa mbele za Mungu. Nani ameelewa huo mstari? Good. Mungu anataka uvumilie kwamba unatenda mema, wewe ni wa Mungu, unapata mateso, unavumilia. Yaani kwamba pamoja na wema wote unaoutenda bado unapata mateso alafu unavumilia. Mstari wa 20 anasema, kwa maana ni sifa gani kustahimili? Kwa maneno mengine, ni sifa gani kuvumilia mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Yaani kama wewe kweli umetenda dhambi, si unastahili makofi? Sasa ukivumilia wakati kweli you deserve makofi, una deserve makofi. Simaanishi makofi ya kupiga, lakini chochote unachopitia, kama unatenda dhambi na una deserve hiko kitu, huo sio uvumilivu, kwa sababu ni haki yako kupokea hicho kitu unachopokea. Amen. Mungu anachotaka unatenda mema, lakini bado unapitia kwenye moto na ukaweza kuvumilia. Nani amenielewa? Amen. Acha nisome tena usikilize kwa makini. 19. Maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Kwamba hadeserve kutendewa hayo anayotendewa au kupata hayo anayoyapata, lakini bado anayapata. Sasa ukivumilia, ndo Mungu anasema huo ndo wema hasa. Amen. Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huo ndio wema hasa mbele za Mungu. Amen. Mtendapo mema na kupata mateso, huo ndio wema mbele za Mungu. Haleluya. Sasa baba anasema kitendo cha kupewa taarifa imekuja tofauti na wewe ulivyoomba au wewe unavyotegemea, ukaanza kulalamika, moyo wako ukaugua, ukaanza kunungunika, umekata tamaa, umeshindwa kuvumilia. Amen. Wakolosai 1:10-12. Anasema mwenende, Wakolosai 1:10-12. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi na kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi ya watakatifu katika nuru. Hata kama hajajibu kama vile unavyotaka, lipokee kwa furaha. Hapo ndio unakuwa umevumilia.
Amen. Anasema kikija tofauti na vile ulivyoomba, kipokee. Hivyo ndio yeye anavyotaka. Umeomba moja haujapewa, kipokee. Umeenda kwenye interview, majibu yamekuja tofauti, pokea. Kipokee ukiamini kwamba Baba anakifanyia kazi. Amen. Haya maneno yametoka kwenye kinywa chake. Kikija tofauti na ulivyoomba, kipokee kwa furaha, kwa moyo ulio mkunjufu, ukiamini kwamba Baba anakifanyia kazi, kwa sababu yeye ndo anayejua. Amen. Haijalishi kitachukua muda gani. Haijalishi. Na huo ndio unaitwa uvumilivu. Haijalishi kitachukua muda gani. Amen. Unapaswa kutokata tamaa. Fungua na mimi Ufunuo 3:10. Ufunuo wa Yohana 3:10. Inasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu. Subira ni uvumilivu. Mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao chini ya nchi. Pale unapovumilia. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda. Kwa kuwa umevumilia, yeye naye atakulinda, hatakuacha. Amen. Wakati baba anatufundisha hili somo, nilikuwa Mwanza. Kuna huduma ya Mwanza kama Jumapili. Alafu wiki inayofuata sisi tulikuwa tunaenda wapi? Lakini ilikuwa lazima tuje Dar, alafu ndo twende huko tunakoenda. Sijui ilikuwa ni wapi. Sijui ni Mbeya. Sasa Jumatatu, sio kwamba tulikuwa tunawahi kwamba lazima uruke Jumatatu kwenda Dar. Yaani unakuja Dar ukae kidogo kama siku mbili alafu ndo uende hiyo, ndo twende hiyo sehemu. Kamwambia baba tunasafiri kesho na ndege A. Acha nisitaje majina. Kutoka Mwanza mpaka Dar. Inaondoka saa 2 asubuhi. Akasema sawa. Tukaamka asubuhi kabisa tunawahi hiyo ndege. Tumefika, tukaingia ile check-in ya kwanza, tumeingia, tumepima mizigo vizuri, tumeenda kwenye hiyo check-in ya tatu, wao na procedure, unaanzia huku unapima kwanza, unaenda sehemu nyingine. Kufika kule anakuja mtu anawaambia, si ndio bosi wao, anawaambia imebaki nafasi moja. Ndege ya jana ilikuwa cancelled. Kwa wale wa jana wakahamishiwa asubuhi, wale wa jana usiku wakahamishiwa asubuhi. Kwa kulikuwa kimebakia na nafasi chache sana. Akaja anaongea pale, anawaambia wale wanaofanya check-in, imebaki nafasi ya mtu mmoja. Tuko wawili, mimi na mtumishi Beatrice. Hatuwezi kutengana, aende mmoja abaki mmoja. Wanatuambia kwa aende mmoja, mwingine abaki. Tukamwambia haiwezekani. Ndege nyingine saa ngapi? Saa 6 usiku. Hapo ni saa 1 na madakika. Tukamwambia basi turudisheni documents zetu. Tukatoka sasa tunasema hii ndege nayo tunaanza, hii ndege wanapenda kucancel. Jana wamecancel, alafu sio mara ya kwanza. Tunaongea tu wenyewe. Mimi nishasikia hata kule watu wanalalamika kuhusu hii ndege. Tukatafuta alternative. Tukaenda kwenye ndege B. Tukauliza, tukaambiwa wana ndege saa 1 sio dakika 40 usiku. Tukasema bora kuliko ile ya saa 6. Lakini mtu ende kwenye ile ndege nyingine C. Kuna line kama 3 hivi.
Tukaenda wakasema wao wana ndege ya saa 1, lakini kuna ndege inaondoka saa 4. Mpaka saa hizi imejaa, lakini labda tusubirie cancellation. Tunahangaika hangaika tu. Alafu bei ikawa kubwa sana. Tukasema mtu tukakae kwanza pale tutafakari. Tukarudi tukakaa kwenye mabenchi pale Mwanza. Tukaambia mtu tukaulize tena kule Fastjet. Mama nimetaja na jina. Basi hiyo ni Mungu aliamua itajwe. Nikaenda shirika A. Tukauliza. Wakasema kuna ndege ya saa 3. Ah, kwa hiyo sio saa 6. Basi tusubiri saa 3. Okay, saa 3, saa 3. Tukarudi. Tumekaa, baba anasema tafuteni sehemu yenye utulivu. Tukatafuta. Sasa hapo sisi tunajisifia ni kwamba tunavumilia mpaka saa 3. Kumbe baba alikuwa na test kama somo limeingia la uvumilivu. Nikisema baba anamaanisha Mungu kwa wale wageni. Akasema kama ni mtihani, hata nikiwapa 1% nitakuwa nimewasaidia sana. 1% nitakuwa nimewasaidia, mmefeli. Kwa nini ukaanza kutafuta tafuta alternative? Umeenda huku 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 huku. Alafu pale mlivyopewa hizo taarifa ulitakiwa uzipokee kwa furaha. Saa 6 usiku tutasubiri. Somo gumu lakini ndo unabidi sasa liingie. Tutasubiri bila kuanza kuwazawaza, jamani hao wamezuia ku cancel cancel. Uanze kulaumu laumu na kujili mpaka saa 6. Masaa mangapi tunasubiri? Alafu unatoka unaenda kutafuta alternative. Je, kama mimi nimecancel hiyo ndege kwa sababu kule mnakoenda kuna mabomu yanalipuka? Nani ananielewa? Nataka ugeuze huu mfano uweke wewe kwako. Wewe unayetaka mtoto saizi afu unaanza kulalamikia Mungu. What if Mungu akikupa saizi? Unajua kinachokuja kutokea huko mbele? Wewe unataka kazi shirika A umekosa unalia. What if? Jiulize hayo maswali, what if? Sasa wewe unataka kwenda upeleke ndege ya mapema ya saa 4. Kama mji wa Dar umelipuka mabomu na mimi nimecancel ile ndege makusudi ili mrudi saa 6 kukiwa vuguvugu limetulia. Nani ananielewa? Nasema sasa somo la uvumilivu likawa limeingia vizuri. Vumilia kwa sababu yeye ndo anajua kwa nini. Yeye ndo anajua kwa nini hujapata hiyo kazi unayoililia kule. Yeye ndo anajua kwa nini huna mtoto mpaka saa hizi. Yeye ndo anajua kwa nini hauko kwenye ndoa. Yeye anajua. Single ladies mko nawapendaga sana. Mpo? Kila siku lazima niwataje taje. Nawapenda. Yeye ndo anajua kwa nini saa hizi una miaka 45 hauko kwenye ndoa. Ni yeye. Tena kuna mtu mmoja alinishuhudia akaniambia yeye ana miaka 40 plus. Akaniambia sasa alikuja kwenye seminar Grace for Singles ile Oktoba, akaniambia najua sasa kwa nini mimi sijaolewa mpaka saa hizi. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka nisikilize hili somo. Ningekuwa nimeolewa labda saa hizi ingekuwa ndoa ya 4. Uvumilivu. Uvumilivu. Taarifa hata ije mbaya kiasi gani, umeomba, umefunga, umefanyaje, umetoa sadaka, halafu hujapokea majibu vile unavyotaka. Ukiyapokea kwa furaha na amani ndani yako, huo ndio unaitwa uvumilivu.
Bila kuanza kuongea ongea na kulaumu laumu. Lile shirika najua wanachukuana ndugu kwa ndugu. Si ndio hivyo mnaongea ongea pale bila kumjua mtu uendi. Hapo umekata tamaa. Yaani kitendo cha kunungunika, kitendo cha kuongea chochote kwenye mdomo wako isipokuwa furaha, umekata tamaa. Amen. Tulifanikiwa kuondoka story ya Mwanza saa 3 ya usiku. Tuko kwenye ndege, baba anasema this was my choice. Yeye ndo anajua kwa nini alichagua hiyo. Amen. Hallelujah. Mungu anaweza akakutoa kwenye kazi ulikuwa unalipwa mara 10 zaidi, lakini sio choice yake. Akakuleta kazi ambayo unalipwa 1/10 ya ile kazi ambayo ulikuwa. Nani imesha kumtokea hiyo? Good. Ipokee. Amen. Kwa sababu yeye ndo anajua kwa nini. Tena unaweza ukajikuta ile ambayo ulikuwa unalipwa mara 10 mpaka saizi tukikwambia ucount mafanikio uliyoyapata huko, sio kama utaweza. Hakuna kitu. Najua kuna mtu neno linamgusa ile. Lipokee kwa uvumilivu. Tuko tunasafiri tunatoka Kigoma na basi kuelekea Mwanza. Safari ndefu, lakini ndo ambayo baba ameichagua. Tukafika sio ni Kibondo, tukaingia stand kwamba watu wakajisaidie nini nini nini. Basi inataka kuondoka, yani ilikuwa imeshaanza kuondoka. Mtoto mmoja wa miaka kama 7 hivi anasikia kujerishia. Huyu aliyekuwa naye anaomba, naomba nimpeleke mtoto, anasema analalamika tumbo. Watu wakaanza kuongea huko ndani ya gari. Alikuwa wapi muda wote huo? Kwanza kuna wamama jamani, mbona mnapendaga kuongea sana? Alikuwa wapi muda wote huo? Asiseme sisi tumeshuka sasa hivi tunataka kuondoka, wamelalamika. Kwanza mmezidi kuwalishalisha watoto chakula asubuhi. Mavitumbua manini manini. Tuliambiwa Waha wanaongea sana. Wapo huko ndani? Mpo eh? Nimekuona mmoja. Mnaongeaga sana nasikia. Basi ikawa ni story tupu. Kwa nini? Kwa nini? Mtoto kazidiwa kweli, akashushwa. Kushushwa, dereva ameshindwa kuvumilia, kaondoa gari. Alafu akaenda kupaki kama mita 500 mbele. Sehemu ambayo huyu mtu akitoka hata muona. Tumekaa hapo. Watu wanaongea, wanaongea. Sasa uvumilivu ni kutochangia chochote. Mko wa mama huko? Wamama mmezidi. Mnaongea. Uvumilivu ni kutoongea chochote kwa sababu hujui ni nini baba anapanga. Tumekaa pale karibia nusu saa, tunamsubiri huyo mtu. Kumbe ametoka hajaona gari, kachukua bodaboda, kapita shortcut, kaenda kusubiria gari mbele. Huko bado watu wanaongea, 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 wanaongea. Ukiwa rohoni, of course lazima uulize. Ili kama kuna chochote uombe. Baba akasema ni mimi. You see? Ni mimi. Kwa nini? Anajua mwenyewe. Inawezekana kuna ajali ilikuwa unaenda kukutana nayo kule mbele. Huyu mtoto tumbo lake limembana, ndo ile nyinyi wote mpone kwenye hilo basi. Matokeo yake mnaanza kusema sema na kulalamika.
Haleluya. Wale ambao mna tabia za kuongea ongea, anasema umshukuru kwa kila jambo. Huyo mtoto ndo amewakomboa msipate hiyo ajali. Ilikuwa mnaenda kukutana na labda truck, wote mnakufa huko kwenye hiyo basi. Sasa uvumilivu ni kutoongea chochote wala kunungunika eti tunachelewa. Unachelewa, unajua unakoenda. Amen. Mtu ananielewa? Uvumilivu. Yakobo 1:12. Hata anasema hata kujiuliza uliza, hivyo mbona Mungu anijibu? Mbona nimeomba sana Mungu anijibu? Hata kujiuliza uliza ni kukata tamaa. Yakobo 1:12. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidi wampendao. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu mwisho wa siku atapokea taji ile Baba anayo aliyemwandalia. Anasema yeye ndo anayejua kila kitu. Asipokujibu vile unavyotaka au kwa wakati ule ambao umeutarajia, endelea kuomba, usikate tamaa. Kukata tamaa ni dhambi. Amen. Nasoma message. Bwana Yesu asifiwe. Dada Kole. Yaani nina furaha ya ajabu siku ya leo. Nimepitia magumu mengi, lakini sikuacha kumwamini Mungu Baba. Nimekuwa nikichelewa deadlines za kujiunga prayer marathon, lakini kila ulipokuja Dar nilihudhuria, hata nilipokosa nauli nilitembea kwa miguu nikiamini naifuata njia sahihi. Nilichukua fomu ya kuwa partner, lakini sikuwa na hela ya kuchangia. Lakini leo nimepata kazi ya ndoto yangu na nimefaulu mitihani yangu ya CPA. Yuko huyu mtu kuna nani? Ni wewe? Shuka huku. Wow. Wow. You see? Vumilia ukijua kwamba Mungu analo. Imagine anatembea kwa mguu, sio alikuwa anatoka wapi? Hebu aje atuambie. Alafu kuna mtu ana kisingizio hana nauli. Hivyo kweli unaambiwa Mungu yuko hapa na unajua unashuhudiwa kabisa kuna Mungu hapa. Jamani, kuna mmoja aliniambia hata this time hata kama ana drip atakuja. Maana last time aliumwa. Alafu kuna mtu bado anamlalamikia, simama hapo tu chini. Naomba umpe microphone. Bado analalamika Mungu. Tena anakula milo sio mingapi kwa siku? Mingapi wanakulaga? Mitano. Breakfast, snack, mid morning snack, lunch, mid afternoon snack na dinner. Mitano. Alafu yuko hapa analalamika kwa Mungu kwa sababu hajamjibu nini? Una mic? Okay, sogea pale muutupe ushuhuda yako. Unaitwa nani dada? Wow, Winifrida. Ulikuwa unatembea kutoka wapi?
Feri mpaka CCC Upanga.
Wapi?
Feri Mpaka CCC Upanga.
Ah, feri mpaka CCC Upanga. Ehe, mtushuhudie kidogo.
Yaani toka nimekuja Dar.
Weka microphone yako kidogo kwenye mdomo.
Nimekuja Dar mwezi wa kwanza, nilikuja kwa ajili ya kusoma na kutafuta kazi. Nimehangaika yani sana sana kutafuta kazi, yani sio kidogo. Mpaka yani nilikuwa nafanya biashara yote hela ziliishia kwa ajili ya kuhangaika kutafuta kazi. Lakini sikuacha kuamini Mungu kwa ipo siku ndapata kazi. Na siku ile CCC Upanga tulitakiwa kuandika kila mtu ombi lake na ahadi endapo atapata hiyo, atapata kitu anachokiomba. Niliandika niweze kupata kazi na nilikuwa natakiwa kufanya mitihani ya bodi CPA. Niliandika zote.
Kwa umepata CPA na kazi umepata.
Ndio, nimefanya mitihani, nimefaulu ya intermediate. Sasa hivi niko final.
Oh, wow. Na kazi umepata.
Ndio.
Wow. Endelea na huo uvumilivu, Winifrida.
Amen.
Amen. Hem, tumpigie makofi Winifrida. Mungu aende na wewe kila hatua. Amen. Si mnaona wenye visababu vidogo vidogo vya ajabu ajabu? Eh? Mimi nasema hata ningekuwa natokea wapi sijui, kama sina nauli na najua kabisa naenda kupona hapa, natembea kwa mguu. Si unaamka tu asubuhi hata saa 11. Kwanza sinasikiaga mnaamkaga saa 10 kwenda kazini. Kwa nini kwa Mungu usiamke saa 10? Kwa sababu ni kwa Mungu. Amen. Anasema uvumilivu ni jaribu kubwa mno kwa watu. Sana sana sana. Na kwa kujua hivyo shetani ana take advantage. Kupitia uvumilivu shetani anapanda vya kwake. Nishawahi kuwasimulia story ya yule dada Wasongea, single lady. Siku moja anaomba usiku, akasikia sauti inamwambia utazaa mtoto wa jinsia fulani, utamwita jina fulani, baba yake ni fulani. Huyo baba yake anasema ni ex boyfriend wa kwanza kule. Yaani walipita wengine kama 7 hapa katikati. Alafu kuna watu wakisikiaga story kwamba Mungu anaongea uwaga waamini, si ndio? Juzi nimeposti ile picha ya msalaba, nani ameona? Kuna mtu akaandika akasema, jana yake nilikuwa nimeposti bila picha, si ndio? Nikasema kuna mtu kaangalia angani kaona msalaba. Sasa mmoja akasema, yani mimi ulivyoposti jana dada Kole. Nikasema huyu alikuwa anaota huyu. Eh? Sasa leo naona umekuja, huyu unayemsema hapa ni mimi, kwamba niliomba wale wasioamini. Mmeona? Mkisikiaga kwamba Mungu anaongea mnaonaga kama ni story wengine. Mungu anaongea. Haya. Amekaa baada ya wiki ananiuliza, mtumishi, hivyo Mungu akiongea huwa anabadilisha? Kwa nini? Mbona huyu kaka anitafuti? Najaribu kumsalimia hai, ajibu. Siku nyingine naambia hello, akijibu kama hataki. Kwani Mungu amesema kumsalimia? Eh? Kamwacha hapo. Miezi 6 baadaye Roho Mtakatifu ananiambia muulize yule dada anaendeleaje. Nikamuuliza. Akajibu tu Baada ya siku 2 ananitumia voice note. Ngoja tu niongee nipone.
Niliona yule kaka hanitafuti. Yule kaka niliona hanitafuti. Nimezama kwenye penzi la mume wa mtu. Sio alikuwa mume wa nani? Kuna mwingine unajipa hope, songea. Wewe jipe tu hope. Unaona Songea ni mbali. Nimekuwa hooked kwenye penzi la mume wa mtu, siwezi kutoka. Unajua kuwa hooked kama samaki wanavyovua na ndoana vile. Hata afurukute vipi hawezi toka. Amekuwa hooked. Nimejitahidi kutoka siwezi. Nimejitahidi kutoka siwezi. Naomba unisaidie. Sasa hebu ona. Nini kimemfanya ashindwe kuvumilia? Umeona shetani alivyopanda vya kwake? Nilikuwa nawasimulia point ya kwamba watu wengi katika kukosa uvumilivu, shetani anapanda vya kwake. Huyu amekosa uvumilivu. Wale single ladies, nimesema sitaki desperation na mambo ya ndoa. Siku hizi naona zile za day 30 za nataka ndoa mwaka huu zimepungua. Nimefurahi somo limeingia. Kwamba unakuwa too desperate na ndoa kiasi kwamba unashindwa kuvumilia. Imagine watu wanataka maono. Si mnataka maono, Mungu awaambie mume wako ni nani? Mungu anakuambia ni huyu, unashindwa kuvumilia. Mungu afanyeje tena? Afanyeje? Ona sasa. Amezaa, ameingia kwenye penzi la mume wa mtu. Hapo na maroho mengine akaja akaingia, kutoka hawezi. Alafu baadaye utarudi tena kwa Mungu. Mungu si unamuomba maombi. Unamuomba maombi gani tena? Nashukuru Mungu, wakati niko Mbeya nilimtolea mfano huyu dada wakati nafundisha somo la kusudi. Mwisho kabisa napokea kinoti. Mtumishi, mimi ndo huyo dada unayemtolea mfano hapo. Naomba nikuone tafadhali. Ametoka Songea akaja Mbeya. Nimeonana naye, namuuliza swali la kwanza, namuuliza umemwacha? Ananiambia nimemwacha leo. Nikajua tu huyu kabisa hajamwacha. Leo. Nikamwambia simama ugeuke peke yako. Mungu ana nafasi yake, una nafasi yako ya kufanya. Anza upya. Rudi magotini. Nimepokea message yake sio ni mwezi uliopita, akinishuhudia kwamba nimeweza kumwacha. Alafu najiona nimependeza usoni. Unajua kama dhambi zinafanya sura nayo ina nanilie. Akanitumia message. Sasa yule baba niliyemuota, yule ambaye alionyeshwa. Sasa yule baba wa mtoto, jina la mtoto kaandika hapa, hilo alopewa. Alikuwa anafanya kazi Kigoma huko kwao. Alikuwa hataki kufanya kazi government hospitals. Mwezi uliopita alifanya application baada ya serikali kutangaza watumishi wa afya kuandika barua kuomba kazi. Ajira zilipotoka nilisukumwa kumuuliza alikopangiwa. Guess what? Amepangiwa Njombe. Unajua nilishtuka sana, nikasema hakika Mungu njia zako hazichunguziki. Niko Songea but it is very near to Njombe. Anasema directly ni Mungu kamsogeza. Naendelea kuomba mapenzi ya Mungu yaendelee kutimizwa katika maisha yangu.
Hapo tu labda alivyorudi pale Mungu akamuonea huruma. Mungu ni wa rehema sana. Ndio maana hata kama una dhambi unaona haisamehi, unajiona unajihukumu, hii dhambi niliyofanya Mungu atanisamehe. Hakuna dhambi ambayo hasamehi. Rudi tubu. Uvumilivu ni jaribu kubwa sana, anasema, ambalo linafanya watu wengine waingie kwenye matatizo mengine kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Shetani naye ameshajua, anapanda vya kwake hapo. Amen. Hallelujah. Ni kitu gani unashindwa kuvumilia? Na umesha kutathmini iko ambacho namuomba Mungu. Umesha kutathmini maisha yako mpaka hapo ulipofika. Mungu amekusaidia kwa mangapi? Amekusaidia kwa mangapi? Hilo unalomlilia. Nilisoma ushuhuda wa dada mmoja mwezi uliopita. Yule alisema ni yatima, lakini amemuona Mungu akifanya. Aliweza kusomeshwa, akapata division 1, form 4 na form 6, akapata kazi, akapata mume, yuko kwenye ndoa, saizi hana mtoto mwaka sijui wangapi. Anataka kumziria Mungu. Does it make sense? Huyu alikuwa anafanya huko nyuma kote huko, ukapata division 1. Ukapata kazi, ukapata mume, ukapata ndoa. Ili moja tu, ili moja linakufanya unataka kumziria Mungu. Amen. Hilo moja tu. Jitathmini maisha yako yote tangia ulikopita, vile ulivyo. Mahitaji yanatofautiana. Wewe vile jinsi ulivyo. Inawezekana unamuomba Mungu, wewe ni milionea, unaomba Mungu uwe bilionea. Umeshawahi kuwaza kuna mtu ambaye hana chakula, akiamka asubuhi hajui anatoa wapi chakula? Na bado una ujasiri wa kumziria Mungu kwa hilo moja. Moja tu. Lakini amesema yeye ndo anajua kwa nini akupi. Inawezekana angekupa ungekuwa umesha perish. Ungekuwa umesha kufilia mbali huko. Amen. Kwa nini usivumilie? Kwa nini usivumilie? Kama unamjua Mungu wako, kwa nini usivumilie? Yes, kuna mtu Roho Mtakatifu aliniambia tu muulize huyu mtu anaendeleaje. Nikamuuliza, kaniambia simtumaini tena Mungu. Naona hanijibu. Mimi nilivyokuwa hivi niko nimemng'ang'ania yeye. Natoa misaada kwa watu wahitaji wake. Kwa nini vya kwangu wajibu? Mbona 1 2 3 yananitokea? Mbona 1 2 3 yananitokea? Sasa 1 2 3 anayozungumzia sio kwamba amelala na njaa. Labda niseme kwamba amelala na njaa. Hizo 1 2 3 ni extras. Mbona 1 2 3 vinanitokea? Kazira. Alikuwa anaenda vizuri na Mungu. Akaniambia mtumishi, na kilichotokea juzi nimekuwa frustrated, nimerudi kunywa pombe. Umeona eh? Shetani anavyopanda vitu kwa kukosa uvumilivu. Mungu ni wa rehema. Alishuka kanipa message yake. Mwambie hivi, Nimemfanyia mangapi? Niliandika pa message. Nimemfanyia mangapi? Kwa nini anashindwa kuwa na shukrani? Anataka nimtendee nini ili ajue mimi ni baba? Nasikitika kwa sababu anakoenda sio salama. Ameshindwa kuangalia uzima wa milele. Mimi sina shida, ila naumia kwa sababu anaenda sehemu sio salama. Mimi ni Mungu na nitabaki kuwa Mungu. Nimefanya mangapi? Ashukuru hata kwa kiasi, maana mimi ndiye ninayepanga. Maisha yake yako mikononi mwangu. Mimi ndo najua mwanzo wake na mwisho wake. Mwambie abadilike. Mimi ni Mungu na nitabaki kuwa Mungu. Sasa, sio kwamba hana nyumba ya kulala, sio kwamba hana chakula. Inawezekana hata ni wale watu ambao wanakula milo mitano kwa siku. Tena nyumba sio nyumba mbaya. Na extras, unajua extras zile, bonus bonus, kwamba ana usafiri, ana nini nini, lakini bado unamziria Mungu kwa jambo moja tu ambalo hajakujibu vile unavyotaka. Na inawezekana kuto kukujibu vile unavyotaka ni for your own advantage, kwa ajili yako wewe mwenyewe. Akikujibu unapotea. Lakini kwa nini hilo moja livuruge mahusiano yako yote, kile vile vyote Mungu alivyokufanyia, ukasahau vyote kwa ajili ya kitu hiki, mpaka ukazira, ukarudi na kunywa pombe? Kama si neema ya Mungu. Na sio wote wanapata neema ya Mungu kwamba eti mtumishi anamwambia, Mungu anamwambia mtumishi muulize huyu mtu anaendeleaje. Sio wote. Hiyo ni neema. Ni neema kwa sababu Mungu ana upendo wa hali ya juu. Sasa wewe ndo umerudi kunywa pombe, huyo kwamba Mungu anamrejeza. Umeamua, nimeomba we, nimechoka, umeshindwa kuvumilia. Unaamua kurudi kwenye uzinzi. Alafu ukikutana na HIV unarudije kwa Mungu? Unarudi kumuomba nini? Unampa Mungu maombi gani? Na umemziria kwa sababu hajajibu moja tu. Umemwona akitenda, hata uhai tu bado ni zawadi. Hata kama unalala chini. Amen. Uvumilivu unafungua milango. Kukosa uvumilivu, milango, shetani anatumia huo mlango. Vumilia. Anasema matokeo ya uvumilivu kila siku always ni mazuri. Matokeo ya uvumilivu always ni mazuri. Hakuna ambaye amevumilia akapata matokeo mabaya. Uvumilivu unaendana na upendo na utulivu. Warumi 12:9 mpaka 12. Warumi 12:9 mpaka 12. Nimesema uvumilivu unaendana na utulivu na upendo. Unapokuwa na utulivu ndani ya moyo wako, niliwaambia utulivu ni amani. Moyo wako unakuwa hauna maswali maswali, hauna kukata tamaa, huu unaitwa utulivu. Na upendo ni kujitoa. Uko radhi kufanya kitu cha mwenzako kama cha kwako. Yaani unajitoa kwa mtu mwingine kama vile Yesu alivyojitoa kwa ajili ya watu wengine. Ule ni upendo. Kwa anasema upendo na uvumilivu, upendo na utulivu vinaendana na uvumilivu.
Warumi 12:9, pendo na lisiwe unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa nyinyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri. Kusubiri ndio uvumilivu. Katika kusali mkidumu. Nilivyokuwa Iringa kwenye huduma, wakati nafundisha, nilikuwa nimeshuka kwenye stage, niko sehemu hapo. Nikawa nashangaa hao wa mbele kama wanaua wadudu. Yaani unakaa kidogo unafundisha mtu kavua kiatu, kaua, kaua. Kumbe walikuwa ni nyuki, sio walikuwa wanatoka wapi. Sasa nimeita kundi moja nilikuwa naliombea huku mbele. Wametoka mbele wamenyosha mikono juu. Mimi naomba kama vile ninavyoomba. Sijui nyuki alifikaje hapa kwenye ile sikio langu. Niling'atwa na nyuki. Watu wamenyosha mikono wanasubiri ukomandi mapepo yatoke yakimbie. Nani ameshawahi kung'atwa na nyuki? Yale maumivu. Nimeng'atwa na nyuki. Niko katikati ya kwa jina la Yesu, alafu kuna nimeng'atwa na nyuki. Yaani ingekuwa niko nyumbani sijui ningepiga yowe la kiasi gani. Lakini inabidi uendelee. Hakuna mtu ambaye alijua. Kwa nini? Ndio uvumilivu, inabidi uvumilie kwa sababu unawapenda hao watu. Sasa mimi najiuliza huyu ni pepo ili na mimi niingie kumfight huyu au ni kitu gani? Tumerudi hotelini. Namwambia baba, nimeng'atwa na nyuki pale madhabahuni. Akaniambia najua. Na wala sio pepo. Wala usifikirie kwamba ni pepo. Kwani Yesu? Yesu si aliteswa kwa ajili yenu? Unajua alipitia maumivu kiasi gani? Maumivu, unapata maumivu kwa ajili ya watu wengine. Kwa mtu ananielewa? Maumivu ya aina hiyo. Alipigwa mijeledi, akachomwa misumari, akatemewa mate, akabebeshwa msalaba. Umeshawahi kuwaza yale maumivu Yesu akachomwa na mkuki, akawekwa taji la miiba. Yote hayo hana kosa. Sio kwamba alikosa, hana kosa. Lakini yote hayo aliyapitia kwa ajili yako wewe. Upendo. Alivumilia. Ndio maana nimesema upendo na utulivu vinaendana na uvumilivu. Ukiwa na upendo utavumilia. Amen. Kwa hiyo pale nikapata somo, kumbe alileta makusudi ili anifundishe. Sasa upendo na utulivu vinaendana na uvumilivu. Ukiwa na upendo utavumilia. Amen. Sasa ni nini hicho kinachokufarakanisha na Mungu? Ni nini kinakufanya ushindwe kuvumilia? Umesha kujitathmini yale yote ambayo Mungu amekufanyia mpaka hapo ulipofika? Wale ambao mmemziria Mungu, mmezira, hamtaki kusikia habari za Mungu. Tena uzuri kwamba kwenye listi ya leo hao watu wapo. Watu ambao hawataki tena kusikia habari za Mungu. Oh, kama uko hapo ujue ni Mungu amekuleta mwenyewe. Wako hapa kwenye list. Unahisi kwamba Mungu hawezi kufanya chochote. Wamesahau kule kote walikopita. Kuna vitu ambavyo unaweza usivione mwilini, lakini Mungu amefanya. Na ndio maana anataka uvumilie kwa sababu yeye ndo anajua.
Yeye ndo anajua kwa nini hajakupa hicho ambacho unamlilia sasa hivi. Amen. Uvumilivu, chochote unachopitia. Kasema usikate tamaa. Omba ukitegemea mambo mazuri kutoka kwake. Amen. Hallelujah. Nani amenielewa apunge mkono? Yes. Kama ulikuwa unalialia kukata tamaa, nimezungumzia pale mbele, uvumilivu ni kutokata tamaa. Kama ulishakata tamaa sehemu, leo unataka utubu kwa Mungu hapa uanze upya. Amen. Uanze upya kutoka hapa, uwe mtu mpya kabisa. Kama ulishakata tamaa sehemu. Mmoja akaja hapa juzi juzi analia eti amepata sapu sijui yuko chuoni, anataka kujiua. Wenzangu wana graduate sijui mwezi wa 10, sijui mwezi wa ngapi, wa 12. Kwa nini mimi naomba hivi? Kweli Mungu ameniacha? Unasemaje Mungu amekuacha? Mimi wenzangu wana graduate, mimi ndo nirudie? Sio ni sapu, sio ameniambia sio sapu ngapi, sijui, sio ni disco, sio ni nini, sikumbuki. Ila anataka kujiua. Huko huko dada, nataka nikupendelee nikuombee. Huko. Wewe dada uliyenitumia hii message. Ni wewe kweli? Njoo ushuhudie hapa ni. Ukiniambia nitakumbuka ulichoniambia chote. Usiogope, ndio unamwabisha shetani. Ehe, nini kimetokea?
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Maria Ernesti, ni mwanafunzi, nimemaliza ni degree ya sheria. Siwezi nikaelezea sana Mungu ana makusudi gani katika maisha yangu, ila nilisoma certificate, nikadisco, sikukata tamaa, nilirudia tena. Nikasoma certificate, nikaenda hivyo hivyo. Kila ninapofikia mwisho wa kumaliza chuo kuna matatizo huwa yanatokea. Nimefika degree nayo nimesoma, semester ya kwanza, nimeanza mwaka wa kwanza, sijawahi kupata sapu. Nimefika mwaka wa tatu nikapata sapu, semester ya kwanza sapu 2. Imefika semester ya pili tena nikapata sapu 2, jumla zinakuwa 4. Sapu 4 inamaanisha ni kudisco. Sijui, yani siku hiyo sikulala. Nilikuwa nalia tu, nikampigia simu marafiki zangu wako pale, yuko Peter, Jessica na Jackie, nikapigia simu siku nikamwambia mimi kwa nini? Kwa nini nimepata hivi? Kwa nini mwalimu ananifanyia hivi? Nikasema namfuata mwalimu asubuhi ofisini kwake. Yaani nikawa na roho ya mahangaiko. Baadaye nikakaa nikamwambia Mungu, naomba unisaidie, nifanye nini? Roho ikanijia mtafute mwalimu fulani. Nikamtafuta. Nilipomtafuta nikamwelezea, akaniambia usijali, njoo chuo, mimi kesho nakuja kwa ajili yako. Nimeenda chuo, yule mwalimu akaniambia wewe kuna vitu vilikuwa havijakamilishwa, nimeshavishughulikia, vimejazwa. Kwa hiyo usijali, huna sapu semester hii, sapu ulizokuwa nazo ni semester iliyopita. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni sapu 2 tu na sio nne. Yaani bila huyu Mungu sijui mimi.
Aya, amen. Sasa ulikuwa unataka kujiua? Ulikuwa unataka kujiua? Eh? Tumia microphone. Ulikuwa unataka kujiua?
Kweli nilikata tamaa kwa sababu mzazi amekusomesha certificate umefeli. Umekuja degree miaka 3 analipa ada, analipa nini? Unafeli. It's so sad.
Amen. It's so sad. Mungu, simama hapo mbele, nyosha mikono juu. Lakini Mungu haangalii mzazi amelipa ada miaka 3. Wewe kweli kama unamjua Mungu wako, nyosha mikono yako juu, funga macho. Sogea nyuma kidogo. Mungu haangalii mzazi, hizo sababu za kibinadamu. Wewe umesimamaje na Mungu? Kweli unataka kujiua? Nikamuuliza, unataka kujiua, huko unakoenda unakujua? Unaweza ukataka kujiua kule kukawa na matatizo zaidi ya haya, alafu kurudi uwezi. Utafanyaje? Sasa uvumilivu, kukosa uvumilivu kunafungua milango. Shetani anaingia na panda roho ya kujiua.
Amen. Mwingine anaamua tu hizo zote kurudi kunywa pombe, sijui unaona kama unamkomoa Mungu, unaenda kufanya uzinzi. Kwani Mungu, si nimewasomea hapo kasema mimi sina shida. Ila anaenda kupotea. Amen. Hallelujah. Vumilia. Funga macho yako. Ninaachilia nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Anaanza tembea kwenye maisha yake sasa. Geuza maisha yake, geuza maisha yake, geuza, geuza maisha yake, geuza kila vinavyomshikilia kwenye elimu yake katika jina la Yesu. Yamkini ni maroho ya mababu na mabibi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninayaamuru sasa, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Namweka huru, namweka huru, namweka huru, namweka huru. Naachilia nguvu zako Baba, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako kwa jina la Yesu, nguvu zako, nguvu zako Baba. Yes, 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 yes Baba, pita, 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 pita. Yes, rasi kashatarasi, rabo shatarasi kashatarasi, raba shatarasi kasha. Pita Baba, pita, pita, pita. Geuza, geuza maisha yake, geuza maisha yake, geuza maisha yake, geuza, geuza, geuza Baba, geuza, geuza maisha yake sasa kwa jina la Yesu. Elimu yake naikomboa, nakomboa elimu yake, nakomboa elimu yake, nakomboa elimu yake, nakomboa elimu yake. Naachilia damu ya Yesu kwenye elimu yake, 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 kwa jina la Yesu. Kila anapodaiwa naachilia damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Thank you Jesus.
Come on. Ulishinde.
Hallelujah.
Wastahili peke yako. Uinuliwe Bwana.
Amen. Nani ameelewa elimu?
Bwana wewe ulichinjwa ya Mungu, makabila mbalimbali, mwana kondoo,
Nani anaenda kubadilika? Tunabadilika kuanzia leo hii. Humu ndani. Baba anasubiri kuona kama kweli umeelewa. Amen.
mwana kondoo wa Mungu, astahili sifa, uinuliwe.
Kwa kama ulishawahi kumkatia Mungu tamaa, umeshawahi kumziria Mungu, umeshawahi kulalamika kwamba mambo hayaendi, anza na toba leo.
Mwana kondoo, mwana kondoo, hakuna kama wewe, umetukuka. Come on. Wastahili kutukuzwa, hey, uinuliwe peke yako. Umeshinda kifo mauti, kunipatia ushindi mimi, mwana kondoo, mwana kondoo. Hey, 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 hey. Mwana kondoo, ulishinda Bwana. Come on. Hey, astahili kutukuzwa peke yake, ameshinda kifo mauti. Mwana kondoo. Come on everybody sing. Ah, yeah, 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 yeah. Oh, uinuliwe, hey, hey, uinuliwe, hey, hey, hey. Wastahili, hey, wastahili, wastahili kupokea sifa. Hakuna kama wewe Bwana, umetukuka.